Kuna lolote ambalo umelisahau na ungetamani kuwaambia watazamaji, mashabiki na wadau wa michezo?
Mi wadau wa michezo nawaambia kitu kimoja tu. Huu mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu unakuwa kwa kasi sana duniani. Unakuwa kwa kasi sana duniani na ni mpira wa miguu ambao una ladha tofauti. Kama kuna mtu tu ana miguu miwili alafu anashindwa kucheza mpira, je, mtu ana mguu mmoja alafu anacheza mpira, anatoa pasi, anapiga kanzu, yaani njoo uangalie burudani. Mimi nasema kama una mwanao mtoto ana ulemavu, basi usimkataze kwamba timu zipo na mafanikio yapo. Tunapoelekea, mimi naiomba serikali, hii ni ajira kama ajira nyingine, wadhamini wajitokeze na watu wenye ulemavu. Timu zetu bado hazina wafadhili, tunacheza kama ridhaa na wachezaji pale hakuna anayelipwa, na ndio maana kila mchezaji anayocheza katika klabu yangu ana ndoto za kucheza timu ya taifa. Anajua akifika timu ya taifa pale ndo kuna posho.
Inaonekana.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba klabu kwanza zijitokeze kwa wingi, tuwe na vilabu, kwa sababu tukishajitokeza kwa wingi tutapata wafadhili, na tukishapata wafadhili tunaenda kuwalipa mishahara vijana wenye ulemavu. Serikali imejipambanua mara nyingi kwa kutengeneza ajira kwa wananchi wake. Sasa hii ni ajira ambayo itaenda kutengeneza ajira nyingi kwa watu wenye ulemavu. Tutaondoa wimbi la ombaomba, tutaondoa wimbi la ngono zembe, vijana wanakaa, uvutaji wa madawa, yote tutakuwa tunawaepusha vijana wetu wenye ulemavu. Wenyewe wanajiona sana wana stress. Umeona pale sisi si mpira tu, lakini kama tiba. Wakija pale tunapokutana watu wenye ulemavu wanapata faraja. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tushike mkono watu wenye ulemavu. Tumejitoa, tunaonesha kile tulichokuwa nacho. Na kweli tunacho kitu. Kama watu watawekeza katika soka la mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu, tunafanya makubwa zaidi ya haya.